Usiku. Karibu sana tujumuike kwa ajili ya kujifunza na kupata elimu kwa yale ambayo yameandaliwa na Sheikh kutoka Nyumba ya Tiba na Dua. Mara baada ya hapo basi tunapata nafasi ya kupiga simu hapa ndani na mwisho wa siku tunauliza maswali na majibu tunapata pia hapa hapa ndani kuelekea siku ya Jumamosi na Jumapili ambapo ile dua maalum ya itafanyika pale, lakini jumlisha na dozi tano zile kwa shilingi 10,000 kwa magonjwa ya uzazi ya via vya uzazi yatakwenda kutolewa pale awamu ya pili mara baada ya awamu ya kwanza kupita wiki iliyopita. Mimi naitwa Rajab Nakane, Sheikh Hamisi Suleiman yuko hapa. Niseme tumkaribishe ili atuambie leo tunakwenda kujifunza nini, kisha tumpe nafasi basi ya kutufundisha kile ambacho amekiandaa. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuambie uko salama?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Leo tunajifunza nini?
Suratul Qadhfi.
Suratul Kahf.
Eh?
Suratul Kahf leo ndio tunakuja kujifunza au?
Usije ukasema Suratul Qaf au Suratu Qaf, bali utakuja kusema Suratu Qaf, kumbe mimi nakusudia Suratul Qadhfi au Suratul Qadhfi al-Mubkira.
Ndio. Kitu kingine.
Yani kuwahi kufika kileleni mapema.
Aha. Okay.
Kuwahi kufika kileleni mapema.
Na mimi nilienda mbali.
Yani mpaka kileleni kule, kashamwasha mwenzake kunyuma.
Tayari.
Hey, baba fulani ndio ushafika? Ah, mimi nishafika muda mrefu.
Na tunafahamu ili upande mlima lazima uwe na timing. Sasa ukipanda tu chwai umefika, manake lazima tuanze kujiuliza una usafiri gani mwenzetu.
Inakuwa mtihani hakika.
Okay, basi nikupe nafasi ya kujifunza, utupe somo, alafu mara baada hapo sisi tutarejea hapa kwa ajili ya kupokea simu za wale wanaotusikiliza.
Biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi akiwa na sifa nyingi sana alizosifiwa na Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia kwa kusema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama siku ya leo kwa utukufu wake Allah azza wa jalla tutaongelea jambo linaloitwa suratul qadhfi au suratul qadhfi almubkira, kuwahi kufika kileleni mapema, kuwahi kufika kileleni mapema. Ikumbukwe ya kwamba wiki hii ni wiki ya matibabu ya via vya uzazi. Ni wiki ya matibabu ya via vya uzazi, yani ule mfumo mzima wa via vya uzazi. Wiki hii tunaendeleza, ambapo tunaenda kuipata siku ya Ijumamosi, kwa maana kesho kutwa na Jumapili yake, ambapo utaenda kupata dozi nzima ya chupa 5 muhimu sana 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 kwenda kukuondosha kuwa mfumo jogoo. Kuwa mfumo jogoo katika hali ya namna hiyo. Sasa ili usiwe mfumo jogoo, sikiliza hiki ninachoenda kukueleza ndugu yangu, uweze kuona ni namna gani tunaweza kwenda kuliondosha kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ama kwa hakika wiki hii kwa wale wenye tatizo la nguvu za kiume ataenda kupata dozi nzima ya chupa 5 ambayo ataenda ile kuitumia ndani ya siku 15 kwa sadaka yake ya shilingi 10,000. Lakini ndani ya wiki hii Jumamosi na Jumapili yake, yule mwenye tatizo la korodani ataenda kupata dozi ya chupa 5 ambayo ataitumia ndani ya siku 15 kwa Sadaka yake ya shilingi 10,000. Na wewe ambaye mwenye tatizo la tezi dume utaenda kupata dozi yako ya chupa 5 ambayo utaenda kuitumia ndani ya siku 15 kwa sadaka yako ya shilingi 10,000. Na wewe ambaye una mfumo jogoo, haraka haraka tu ushafika, haraka haraka tu ushafika, mpaka mtu anajua baba fulani ni vipi? Sasa ndio hivyo. Ndio hivyo. Sio ndio hivyo, bali inatakiwa aje apate suluhisho la dozi ya chupa 5 ambayo ataitumia ndani ya siku 15 kwa sadaka yake ya shilingi 10,000 kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ni ndani ya wiki hii. Hii ni hati punguzo. Hii ni ofa maalum, shilingi 10,000 ni ofa maalum kwa matatizo yote haya. Kama mtu anatokelezewa na yote au mojawapo, basi tatizo moja linatibiwa kwa shilingi 80,000, 70,000, ukipunguziwa sana 50,000. Lakini sasa nyumba ya tiba na dua inasema hii ni sadaka yake ya mwisho kabisa kwa ukubwa, ambapo mtaenda itatolewa nyumba ya tiba na dua. Angalau hata mimi Sheikh Hamis Suleimani nikiondoka hapa Mtwara mjini nibakiwe na kumbukwa kwamba alikuja bwana mmoja, wallahi aliniondosha katika madhila makubwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, tunasema tatizo hili la suratul qadhfi ndilo tunaloliongelea leo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini nipende kuambieni ya kwamba hata wanawake nayo wiki hii ni wiki yao. Kwa wale wanawake wenye tatizo la UTI atapata dozi yake kwa shilingi 10,000. Kwa wale wamama wenye tatizo la shingo ya kizazi atapata dozi yake ya chupa 5 kwa shilingi 10,000. Kwa wale wamama wenye tatizo la PID watapata dozi ya chupa 5 kwa sadaka yake ya shilingi 10,000 na ataenda kuitumia ndani ya siku 15. Kwa yule mama ambaye mwenye tatizo la mabonge, kwa lugha ya Kimtwara tunasema mabonge, yani vimbe katika kizazi au mayoma, ataenda kupata chupa 5 ambazo ni dozi nzima, ataitumia ndani ya siku 15 kwa sadaka yake ya shilingi 10,000. Au yule mama ambaye mwenye tatizo la mirija ya uzazi imeziba au ina mabonge ndani yake, basi ataenda kupata dozi ya chupa 5 kwa sadaka yake ya shilingi 10,000. Au yule ambaye ana tatizo la mfuko wa mayai, mfuko wa mayai ambao uliojaa maji, naye ataenda kupata dozi ya chupa 5 kwa sadaka yake ya shilingi 10,000 ambapo ataitumia ndani ya siku 15 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hivyo niseme chukua hatua za maksudi popote pale ulipo, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani na mimi nataka hiyo dozi. Lakini kwa wiki hii sadaka yake ni shilingi 10,000. Lakini baada ya wiki hii sio tena shilingi 10,000, bali itakuwa tena ni mapatano ya kuanzia 50,000, laki, 80,000. Sasa sitaki kuona watu wanabakia kuwa ni wanyonge baada ya nyumba ya tiba na dua ikisema kwamba inaondoka. Sasa nafanya hivi kwa sababu wale wenye pesa wapate na wale ambao wasiokuwa na pesa maskini nao wapate, kwa sababu viungo vyetu ni vile vile. Sio kwamba viungo vya via uzazi vya tajiri kwamba vyake ni vya alimasi, halafu huyu vya viungo vyake via vyake vya uzazi vya mtu maskini kwamba vyake ni vya tope. La, bali wote ni vile vile, hakuna utofauti wowote. Isipokuwa tu ni ule uwezo wetu wa kimaisha ndio tunaoshindana. Kwa hivyo nimefanya hivyo ili kila mmoja aweze kupata kwa idhini yake subhana subhana. Ikhwan, ndugu zangu, niseme karibuni sana siku ya Jumamosi na Jumapili, tuje kwa wingi mno. Watu wanazigombea sana hizi dozi kwa sababu ni chipa zaidi ya chipa. Sasa waweza kuwasiliana na mimi hapa Mtwara mjini, ni maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Hapo ndipo nyumba ya tiba na dua inapopatikana. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi Sheikh Hamis Suleimani au na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake kwa namba 0713439891, 0713439891 au kwa namba 0758678552, 0758678552. Ikhwani, ndugu zangu, mwanachuoni anaanza kusema hivi: inna sur'ata alqadhfi Au surati alqadhf almubkira hiya naw'u min anwa'i almashakil aljinsiya allati tu'thiru ala naw'iyyati hayati arrijal aljinsiya. Mwanachuoni anasema kwamba hakika tatizo la mfumo jogoo, na ninapozungumza mfumo jogoo nadhani watu wengi sana wanaelewa nini ninachokusudia. Ninapozungumza mfumo jogoo nini ninachokusudia, wakubwa wanaelewa tu. Wanasema mwanachuoni, hakika mfumo wa mfumo jogoo, tatizo la mfumo jogoo ni moja ya aina ya matatizo ya kijinsia ambayo yanaleta athari kubwa sana kwa aina ya jinsia ya kiume katika hali ya makutano ya kijinsia. Yani huu mfumo jogoo 100% ni wanamume ndio unaowakumba huu. Ni jinsia ya kiume, na leo nawazungumzia wanamume kwa idhini yake tabaraka wa taala. Jana nilikuwa nawazungumzia wanawake tatizo la mirija ya uzazi. Sasa leo nawazungumzia wanamume namna gani inakuwa tatizo la kuwahi kufika kileleni mapema. Mwanawazuoni anasema watahsulu fiha dharwatu ljinsiya lirijali walmutamathila bilqadhfi abkar min tawqiyat almatlub. Mwana wa zuoni huyu anasema katika hali ya namna hiyo huondosha ile tharwa au dharwa jinsia lirijali, huondosha ule uhakika au kujiamini kwa mwanamume. Mwanamume ambaye ana tatizo la mfumo jogoo, kwanza ni mnyonge sana, ni mnyonge sana mbele ya mwenza wake. Yaani na mbaya zaidi, hata mwenza wake akimuuliza tu swali moja, we mbona umewahi kufika huko mapema? Yaani hata majibu yanakuwa yanakosekana, anabakia ni mnyonge mnyonge, anakuwa mdogo kama piritoni. Bwana mnakani, mbona unacheka?
Anakuwa mdogo kama pilitoni.
Mnyonge kama, yani mdogo kama piritoni vile.
No. Hatari.
Kwa sababu ile inatia huzuni.
Ndio.
Ile kitu inatia huzuni, inatia unyonge.
Naam.
Inaleta mawazo sana.
Mm.
Na hilo swali akiulizwa hivyo, si kana kwamba itabakia pale pale, atakuwa bakia mdogo kama piritoni kwa wakati ule, bali hata baada ya pale, katika mazingira ya kawaida tu, labda yuko kijiweni, yuko wapi, yuko wapi, lakini ile kitu inakuwa ina rani sana akilini mwake, yani hivi mimi kwa nini ninakuwa hivi?
Eh. Manake Do.
Kwani mimi shida yangu ni nini? Mbona inakuwa kidogo tu nishafika Mikindani huko.
Eh.
Hata Mkanaredi sikusimama, hata nani pale wapi, baada ya Mkanaredi inaitwa nini ile?
Ndio. Baada mkana redi.
Pwani mchangani sijui nini?
Baada mkana redi ufukoni.
Pwani ufukweni sijui ufukoni.
Mm.
Hata ufukoni hajafika ili angalau hata apate vituo hata vingapi, hata vitatu vinne.
Eh. Mm.
Yeye kashapitiliza kituo cha kwanza ni Mkanaredi, wapi wapi Mikindani.
Ashafika Mikindani.
Jamani, huyu dereva huyu.
Si ana spidi kali.
Hiyo inaitwa mwendo kasi hiyo.
Mm.
Sasa hii inaleta huzuni sana katika maisha ya mwanamume. Inaleta unyonge sana katika maisha ya mwanamume. Ndio maana mwanachuoni akasema waqad tu'thiru hadhihi almushkilati bilfa'iliyya, tatizo hili alinjabia lishakhsi, tatizo hili linaweza kumletea athari. Waqad tu'thir hadhihi almushkila, tatizo hili linaweza kuleta athari mbaya sana kwa mwanamume bifailiyati alinjabia lishakhsi, kwa kuweza kumfanyia au kumletea injabia. Injab maana yake ni ile
Ndio.
kutungisha ujauzito.
Mm.
Yaani waume wa namna hii uwezo wa kutungisha ni mdogo sana yani.
Oh.
Yaani inabakia tu ile bahati nasibu.
Naam.
Yaani ile kwamba mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose.
Eh.
Yaani yeye sio kwamba yeye ni mwenye kupata mwenye kupata mwenye kupata, yaani ana mambo mawili, kuna kupata na kukosa.
Mm.
Zamani nakumbuka wakati wa utoto tulikuwa tunacheza ule mchezo wa Sanda Kalawe, Amina, mwenye kupata apate, kipapatio cha kuku.
Mm. Mwenye kukosa. Eh.
Sasa huyu anacheza Sanda Kalawe kwamba akipatia hewala, hakupatia basi tena.
Eh.
Sasa hii ni hatari.
Ndio.
Na wewe unatakiwa uende shambani ujue naenda kulima, naenda kupanda mazao, mbegu ya mahindi na yote.
Mm. Naam.
Na kama shamba ni bovu bovu liwekee mbolea ili liweze kufanyaje?
Ndio.
Kuzalisha mazao.
Mm.
Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo ndio maana tunasema ya kwamba hii ni tatizo kubwa sana ambalo linaloweza kumwathiri mwanamume katika hali za namna hiyo, ikamwathiri kiakili na hata kimwili pia. Lakini pia hii hali ya mfumo jogoo, kuna takdhifu daiman au takriban fi adwi daqiqan wahidan min ilaj. Yanasema hii kuwahi kufika kileleni mapema ni jambo ambalo linaweza likawa kwa mtu daiman, yani kwa muda wote linamtokelezea, au lipo karibu karibu sana, yani kiasi kwamba huyu mtu hata dakika moja hachukui.
Naam.
Dakika nadhani na sekunde ngapi?
Dakika sekunde 60.
Na sekunde 60 Na zile hatua wakati akiwa anatembea,
Mm. Eh. Mm.
ile unatembea short kulia, short kulia, ile mbele tembea, au sivyo?
Mm. Mm.
Unatembea. Sasa kitendo cha dakika moja kina sekunde ngapi? 60.
Naam.
Sasa yeye hata zile hatua 60 za kufikisha zile dakika nzima hakuna.
Eh.
Akipiga 1, 2, 3, 4, 5 tayari.
Do.
Si unajua kuna zile hatua za kupiga shehe? Au wale wazee wanaokodishaga nani mashamba yale.
Ndio. Moja, mbili, tatu. Eh.
Ile ya kukatia heka moja anapiga zile hatua zile.
Huwa anapiga hatua. Mm.
1, 2, 3, kwisha habari yake. Kwa hiyo akaenda 1, 2, 3, 4, 5, amejitahidi sana.
Mm. Do. Hatari.
Lakini 5 tayari.
Hatari.
Sasa hata dakika haijafika kwisha habari yake.
Eh.
Huo ndio mfumo jogoo ambao tunaenda kuondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia hili tatizo la kuwahi kufika kileleni mapema ni tatizo tunasema ya adami qudrati ala ta'khiri sur'ati alqadhfi khilala jima'i fi jami' alawqati au mu'adhamiha. Sema jambo hili la mfumo jogoo ni jambo ambalo linalomfanya mwanamume ashindwe, yani ashindwe kuchelewa. Tunapozungumza mfumo jogoo, maana yake ni kwamba ni yule mwanamume anayeshindwa kuchelewa kufika katika safari khilala jimai, yani wakati ule wa ala
Mm. Ndio. Jimai. Kilala jimai. Naam. Eh.
fi jamii awqat, yani katika mida yote, yani yeye iwe usiku iwe mchana iwe asubuhi iwe jioni, yeye ni mwendokasi tu, ni mfumo jogoo, kokoliko tayari kwisha habari yake.
Eh. Eh.
Sasa hili na najua watu wazima wananielewa, najua kipindi hiki watoto wa jamhuri bado wanashangaa shangaa na wengine bado hawajala saa hizi, kwa hiyo wanasubiria subiria ugali.
Mm. Naam.
Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah najua naeleweka vizuri. Lakini pia ndio maana tunasema siku ya Ijumaa mosi na Ijumapili yake ni maalum kumpelekea, kisha unaenda kama unamfanyia ile doli doli, kama kumlingisha lingisha fulani hivi, yeye kwake ni mahaba ni tele.
Eh. I say.
Wallahi nakwambia yani.
Do.
Ni basi tunashindwa, ni vitu vidogo tu tena vyenye thamani ndogo, lakini ubabe tu ndoko mbele. Sasa hii ni hatari sana katika maisha ya alaqatu habima. Kwa hiyo tunasema katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema namna gani tunaweza kuliondosha tatizo hili. Ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi asubuhi tu saa 1 njoo unieleze tatizo lako na mimi niingie kwenye chumba changu cha Cha michanganyo ya dawa, nikufanyie mchanganyo ulio mzuri kabisa kabisa, kisha nikakupe uone kama utaenda kuwa mfumo jogoo.
Mm. I say.
Hiyo inaitwa twanga nikutwange.
Du.
Piga nikupige.
Eh. Weka jiwe na weka jiwe. Sasa kwa nini mimi nisije sasa hiyo Jumamosi?
Ndio nashangaa.
Ah, ila umekosea, utakiwa uje nayo. Mm.
Wewe kawaida nikija nazo hapa wewe unazichukua.
Ah.
Kwani mimi sikujui?
Eh.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, kwa tunasema moja ya dalili za kumtambua mtu ambaye ana tatizo hili la suratul qadhfi, kuwahi kufika kileleni mapema, zipo dalili zake, lakini pia zipo sababu zinazompelekea mtu kufika kileleni mapema.
Mm.
Na sababu hizi zipo asbabi za nafsi, za kinafsi, lakini pia zipo sababu za kimwili ambazo zinamfanya kuwa ni mfumo jogoo.
Oh.
Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, hapa niangalie sababu za kinafsi na za kimwili. Wanawazuoni wanasema inna sababa daqiq warai lisabati bisurati alqadhfi yuad ghairi ma'ruf. Asema wanachuoni wameenda mbali zaidi na kuona ya kwamba sababu zinazompelekea mtu kuwa mfumo jogoo ni sababu ambazo asilimia kubwa sana huwa hazitambuliki. Hapo kabla zilikuwa hazitambuliki. Wa bainama kanat ya'taqidu qadiman annahu mujarrada sababan nafsiya, lakini zama za kale watu walikuwa wakitambua kwamba sababu ya kuwahi kufika kileleni mapema ni kwa sababu za kinafsi peke yake, hapo zama za kale.
Mm. Oh. Mm.
Lakini illa anna al-atibaa, lakini sasa matabibu wa kisasa yaarifuna alana, hivi sasa wanatambua anna asbabu al-isabati bisur'ati al-qadhfi tantawi ala tafa'uli mu'qad min al-awamil an-nafsiyya wal-hayawiyya. Sema wanawazuoni wa sasa na watafiti wa sasa wa tiba, na hasa hawa tiba za sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika hali ya kutibia wamegundua kumbe tatizo la kuwahi kufika kileleni mapema zinatokana na nafsi kweli, kama jinsi walivyokuwa wazee wetu wa zamani wakiamini hivyo, lakini pia kuna sababu za kinafsi, za kimwili ambazo zinapelekea hiyo hali.
Mm.
Sasa miongoni mwa sababu za kinafsi ni kama hizi zifuatazo. Mwanachuoni anaanza akisema inna al-awamil an-nafsiyya allati qad tal'abu duran fi dhalika tatadamman ma yali. Anasema zipo awamil, mambo ambayo ya kinafsi ambayo yanapelekea au yanamzunguka mwanadamu kila siku, yanarandana na yeye kila siku, za kinafsi, yameambatana na haya mambo yafuatayo. Sikiliza mambo ya kinafsi namna yalivyo mpaka yanampelekea mtu kufanyaje? Kuwa mfumo jogoo.
Kuwa mfumo jogoo.
Kokoliko kwisha. Sawa? La kwanza, jarbatul jinsia mubkira, mtu kuanza kuyafanya matendo ya
Eh. Eh. Mm.
nichagulie Kiswahili hapo.
Ya, kwa maana ya kuingia mlima Kilimanjaro mapema, ana miaka 10, 11, anapiga mazoezi ya kwenda kule.
Kijana kuanza kwenda utalii, wallah mapema, tayari ashaanza. Unamuuliza mwanangu, vipi leo mbona umechelewa? Nilienda nani Kilimanjaro.
Mtoto huwa hasemi.
Ala.
Kijana labda kijana huyo akutane na baba msela au babu msela hapo sasa.
Anasaga miguu tu au babu. Kwa hiyo ile kitendo cha kuanza mapema haya mambo, utundu utundu huu,
Eh, ndio
yani mtu kuwa na huzuni huzuni tu, mimi sijui nini, mimi sijui maisha magumu, sijui itakuwaje kuwaje, mimi hata watoto sijui mwaka huu nitawasomesha, sijui watu watakula saa ngapi, maana hata hela yenyewe sina.
mtu wa masikitiko na manunguniko tu.
Yani mambo yamekusanyika ya huzuni ni mengi mno, yamekurundika kichwani mwako, alafu unataka uende ukapande mlima Kilimanjaro.
Naam. Eh.
Kokoliko kwa heri. Sawa eh?
Eh.
Lakini pia halat shuuri bidhambi allati tazidu min naz'atiha ila al'ajlati min khilali alliqa'at aljinsiya, mtu kujihisi una makosa eh?
Eh.
Mtu kujihisi makosa.
Kila muda una
Makosa kivipi? Mathalan kama vile unakwenda hujiamini amini hivi kweli ndio kimwili zinaweza kumfanya mtu akawa na tatizo la mfumo jogoo.
Mfumo jogoo.
Tunasema asbab. Sema yusahimu aladidi min alawamil alhayawi fi huduth alqadhf almubkira min damaniha ma yali. Asema yusahimu aladidi alawamil, yapo mambo mengi sana yanayochochea hili jambo hili.
Naam.
Jambo gani? La kimwili, yani mwili wako wewe ndugu yangu msikilizaji unaonisikiliza, kuna mambo mengi sana ambayo yanakuchochea, kinyume neno badala la kuchochea ni nini?
Yaani ni kutia hamasa tu.
Yanakuhamasisha. Yapo mambo mengi katika mwili wako yanayokuhamasisha huduthi alqadhfi almubkira.
Eh.
Upendeni nyote wa baba na wa mama kwa ajili ya la ilaha illa Allah.
Ila
Na nafanya hivi ugonjwa usiokuwa na dawa, bali ugonjwa unapopatiwa dawa yake unapona kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nachukua ahadi hii kwa Allah tabaraka wa taala, naenda kupatia sadaka yangu hiyo. Ni ofa maalum ya siku ya Jumamosi kwa sadaka ya shilingi 10,000 unapata chupa 5 dozi nzima kamili kabisa, ambayo hiyo ukiimaliza